Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Na kukaribisha msikilizaji katika makala ya Haba na Haba, idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Sukari kuna aina nyingi, lakini kuu ambayo tunazitambua sisi ni tatu.
Bila shaka umekwisha wahi kusikia kuhusu ugonjwa wa kisukari ukizungumzwa sana kuwapata watu wazima kutokana na sababu mbalimbali, lakini leo hii tunaangazia zaidi kuhusu ugonjwa wa kisukari kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Unaweza kujiuliza, watoto nao wanapata ugonjwa huu?
Kuna viatu special vya kuvaa watu wenye sukari.
Kwa mujibu wa chama cha watu wanaoishi na ugonjwa wa kisukari nchini Tanzania, kinaripoti kuwepo kwa watoto zaidi ya 2700 wenye kisukari hapa nchini, na ndiyo sababu ya kuhoji leo, unaelewa nini kuhusu kisukari kwa watoto na unachukua hatua gani?
Nawe msikilizaji, unayo nafasi ya kushiriki nasi kwa kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0785236938 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba, hiyo hiyo pia inapatikana Instagram. Mimi ni Mary Goret Richard, niko hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu na tunaungana kwa kirefu na wenzetu Mohamed Kabwanga na Fatma Ali Mohamed.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, watoto 1600 wenye umri chini ya miaka 5 wanatibiwa ugonjwa wa kisukari katika kliniki mbalimbali nchini Tanzania, ikiwa ni ongezeko kubwa kuwahi kutokea.
Naye mratibu wa ugonjwa wa kisukari katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mariam Karomo anasema idadi ya watoto wadogo wanaokutwa na ugonjwa wa kisukari inazidi kuongezeka siku hadi siku, na hakuna tafiti zilizofanywa hivi karibuni kubainisha ni asilimia ngapi ya watoto wadogo wanazaliwa wakiwa na ugonjwa huo.
Kabla ya kuona ukubwa wa tatizo hili kwa watoto chini ya umri wa miaka 5, kwanza tuufahamu ugonjwa wenyewe wa kisukari. Dr. Zakaria Magasi ni mganga mfawidhi wa hospitali wilaya Mbulu mkoani Manyara.
Ni ugonjwa ambao unatokana na kwamba mwili unashindwa kuweka kiwango sahihi cha sukari mwilini. Mtu anatakiwa awe na sukari kati ya 3 mpaka 7 hadi 10 kwa vipimo vya damu vya sukari, na hicho kiwango ndicho ambacho asiyeumwa na sukari mwili wake una uwezo wa kufanya hivyo. Sasa mtu akitajwa kwamba ana ugonjwa wa kisukari, maanake sukari yake imepanda, sasa inasoma 12, 13 na kuendelea, na wengine inasoma mpaka 30, 40 kwa vipimo vya milimoli kwa lita.
Ni Dr. Zakaria Magasi ambaye ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Mbulu mkoani Manyara.
Kwa mujibu wa chama cha ugonjwa wa kisukari nchini, kuna zaidi ya watoto 2400 wanaougua ugonjwa wa kisukari, idadi inayoonyesha kuongezeka kwa ukubwa wa tatizo hili siku hadi siku. Huu ni mfano wa tatizo hili kupitia kwa simulizi ya Zainab, binti aliyegundulika kuwa na ugonjwa wa kisukari akiwa na miaka 2 na nusu. Nilimfuata hospitali ya Mnazi Mmoja anakohudhuria kliniki ya ugonjwa huo akiwa na mama yake.
Kwa hiyo jamani, hakikisha mgonjwa mwenye paja lenye nyama zake sindano unaisimamisha sawa sawa unapomchoma.
Hapa ni hospitali kuu ya Mnazi Mmoja Unguja kisiwani Zanzibar.
Unamsimamisha sindano sawa sawa.
Darasa maalum la wagonjwa wa kisukari likiendelea katika kliniki maalum ya wagonjwa wa kisukari.
Mgonjwa akishachoka akakondeshwa na sukari au pengine ndo kama tunavyosema, unahakikisha unailaza sindano 45 kwa ngiri ngapi?
Mmoja ya wagonjwa katika kliniki hii ni binti wa miaka 16, Zainabu Omari Kiliani.
Tatizo lilokuwa nalo ni la kisukari. Napata mafunzo mbalimbali, huwa naambiwa tumie sukari, huwa tunaambiwa kuna viatu special vya kuvaa watu wenye sukari, viatu ambavyo mbele vilikuwepo viko wazi, sio kama vile mabuti tusivae.
Ukivaa mabuti ama viatu ambavyo vimefunika mbele kuna shida gani?
Ukivaa mabuti unaweza ukachunika vidole ukapata kidonda, na ukipata kidonda inawezekana sukari kwa haiko nzuri, unaweza mguu ukakatwa na pengine vidole vikachunika. Kuna shida tofauti tofauti.
Mama mzazi wa binti huyu ni Asha Nazadrin Nurdin.
Kwanza kabisa alianza na homa, tukaona ni malaria, tukampeleka hospitali kupimwa, alikuwa hana malaria, lakini kupoa ile homa Tukamwona anakojoa sana, ndio tukamfikisha kwenye hospitali. Walimchukua vipimo, wakagundua kuwa na sukari. Tukapelekwa chumba, tukasomeshwa namna ya lishe na namna ya kumtunza mtoto.
Bi Asha Nazardin Nurdin anasema mwanzo wa ugonjwa huu haikuwa rahisi hata kidogo.
Ilikuwa kidogo inanipa tabu, alikuwa ikimshuka sana.
Nawe kama mzazi ulikuwa makini kiasi gani katika hilo?
Nilikuwa nimefahamishwa vizuri na madaktari, kwa hivyo nikimuona hivyo nachukua glucose ile nampa, au kama pana soda, ilikuwa siadimikiwi na hivyo vitu. Kisha kuwapata fahamu nampa chakula, basi anaendelea vizuri.
Binti mwenyewe Zainab Omar Kiliani anasema hali yake ya ugonjwa wa kisukari inamuweka katika wakati mgumu, lakini hakuna namna.
Vikwazo ninavyokutana navyo, nakuta saa nyingine kama skuli wenzangu wanakunywa ice cream, juisi, wewe unakuwa unakaa hunywi. Saa nyingine wenzako wanakula biskuti, wewe unakaa unakuwa hunywi. Ile ndio tatizo linalonikuta, ila nishazoea sasa hivi.
Hujawahi wewe hata siku moja japo kuonja?
Nimeshawahi kula, ila pale sukari inaponishuka, napona sasa hivi sukari imeshuka, jasho linatoka, unakuwa kichwa kinauma, ndo unawahi kula.
Ni taarifa mwenzetu Mohamed Kabwanga. Binti ambaye tumetoka kumsikia simulizi yake ni mfano wa watoto wengi wanaosumbuka na ugonjwa huu wa kisukari wenye aina mbalimbali.
Fatma, umegusia kuhusu aina za kisukari. Yupo hapa daktari bingwa wa ugonjwa huu kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar, Dr. Faiza Kasim Suleiman anatueleza aina za ugonjwa wa kisukari na watoto wanakumbwa na aina ipi hasa, kama alivyozungumza na mwenzetu Winifrida Mayao.
Sukari kuna aina nyingi, lakini kuu ambayo tunazitambua sisi ni tatu. Sukari aina ya kwanza ambayo inapata watoto na vijana mpaka umri wa miaka 35. Halafu sukari ya watu wazima inaitwa sukari ya aina ya pili, ni mtu mzima mwenye umri miaka 35 na kwenda mbele. Na sasa hivi inazungumzwa sana sukari wakati wa ujauzito, na tiba yake bila shaka madhali kongosho alifanye kazi, insulin hamna tangu mwanzo wake wa sukari, na maana tumwanzishie insulin ambayo ipo katika njia ya shindano, apige kila siku kwa maisha yake wote, maana tunajua kama sukari haitibiki.
Ni kusema kwamba ni ngumu kidogo kumtibu mtoto.
Yeah, kuna challenges nyingi sana. Need of course kumtibu mtoto na mtu mzima kidogo tofauti, kwa sababu yule mtoto umwambie usile pipi, usile keki, inahitaji ushirikiano wa hali ya juu baina ya sisi watu hospitali na wazee. Unapoona mwenzake anakula, kwa nini hawezi kuelewa kwa nini mimi siruhusiwe?
Ni Faiza Kasim Suleiman, daktari bingwa wa ugonjwa wa kisukari kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar, ambaye utamsikia tena hapo baadaye.
Bila kujali aina ya kisukari, mtindo wa maisha, kutofanya mazoezi na vyakula vinatajwa kuwa ni chanzo kikubwa cha ugonjwa huu kwa watoto na hata watu wazima. Mwandishi wetu Mwanaidi Abdul ametembelea eneo la Forodhani visiwani Zanzibar, eneo maarufu kwa vyakula mbalimbali.
Katika maeneo haya ninaye Mariam Abdallah ambaye yeye ni mkazi wa Melitano Fuoni, yuko Hadija Omar naye pia ni mkazi wa Fuoni, Nuwaila Isa naye pia ni mkazi wa Fuoni. Nuwaila, ni mara ngapi kwa wiki huwa mnapenda kula hapa Forodhani?
Kila weekend tunakuja hapa Forodhani, oh, after one month pengine.
Na kwa upande wa vyakula sasa, huwa mnakionaje chakula cha hapa?
Chakula cha hapa kizuri tu.
Ni kizuri kwa upande wako wewe mzazi, na vipi kwa upande wa watoto?
Mtoto usimchagulie chakula tu, we mtafutie chakula kilichokuwa kizuri ndo umpe mtoto chakula kizuri. Unajua hichi chakula mimi naweza nikala mimi mzazi, na mtoto lazima nimpe kile kile, sio yeye nimtafutie chakula chingine nimpe kula.
Aha. Mtoto unaitwa nani?
Lauhat.
Lauhat, ukiwa hapa Forodhani unapenda kula chakula gani?
Rojo,
Na ukiwa nyumbani vipi, unakula chakula gani au mama anakuandalia chakula gani?
wali, mchuzi, samaki.
Kwa tuachane na hapa Forodhani sasa. Kwa kuwa nyumbani, nianze na kwako wewe Nuwaila. Huwa mnaandaa chakula kwa utaratibu upi kwa kumzingatia mtoto?
Kwanza tunaangalia chakula hichi, je, kime contain balanced diet au chakula hichi kitapelekea maradhi gani au kitapelekea faida gani kwa mtoto. Tunaandaa urojo, chipsi.
Nirudi kwako Mariam.
Asubuhi mtoto anapewa uji ambao na kila kitu, na ikifika saa 6 anaweza akapewa tena uji ama maziwa. Mchana tunachokula naye anashindiliwa.
Nuwaila, wewe unafahamu kuhusiana na ugonjwa wa kisukari hususan kwa watoto chini ya umri wa miaka 5?
Ugonjwa wa kisukari Unaweza ukasababishwa pengine, kwanza urithi unaweza ukasababisha ugonjwa wa sukari, na pia inakuwa wazazi hatuwapi watoto wetu vile vyakula ambavyo vinastahiki. Yani pengine unaweza kumpa mtoto, yani kila wakati mtoto anakula sukari, pengine uji unampa asubuhi, unampikia na sukari kidogo, unampa juisi maskari, tena zile juisi ambazo ni chemical.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na unasikiliza makala ya Haba na Haba. Mimi ni Fatma Ali Mohamed na mwenzangu ni Mohamed Kabwanga. Tukukumbushe tu leo tunaangazia ugonjwa wa kisukari kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Na hapo baadaye,
Hapana, kwa kweli hilo darasa bado tujapewa, na kama lishatoka basi mimi nilikuwa sijahudhuria hiyo siku.
kuelewa jambo kuhusu afya na ugonjwa wa kisukari ni hatua muhimu. Punde kidogo tutafahamu kuhusu namna wazazi wanavyochukua tahadhari kuhusu kisukari kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Lakini kwa sasa Iluminata Manda atatusomea ujumbe wa msikilizaji tuliyemuuliza anaelewa nini kuhusu kisukari kwa watoto na anachukua hatua gani kumlinda mtoto na ugonjwa huo.
Naanza na ujumbe wake Anodi Rwegasira kutoka Bukoba nchini Tanzania. Yeye anasema anavyojua mimi ni kumlinda mtoto kula vyakula vinavyoweza kumnenepesha. Ujumbe mwingine ni kutoka kwa Rosie Joseph kutoka Dar es Salaam. Yeye anasema mimi nafikiri ni kuepuka kumpa mtoto vyakula vilivyoandaliwa tayari kwa ajili ya matumizi ya mtoto, na badala yake tuandae vyakula vya asili kwa matumizi ya watoto. Nakamilisha na ujumbe kutoka kwa Makame Faki kutoka Wawi. Yeye anasema elimu zaidi itolewe kwa wazazi na walezi ili waweze kujua aina bora ya vyakula vya kuwapatia watoto wao.
Asante Iluminata kwa ujumbe wa msikilizaji.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Malezi, matumaini na kesho ya mtoto wa leo kwa kiasi kikubwa yanajengwa na mchango wa watu wanaomzunguka kama vile wazazi, ndugu na jamaa. Hivyo hivyo kwenye kumlinda mtoto na ugonjwa wa kisukari, huwezi kuacha makundi haya. Mwandishi wetu Christian Edward ametembelea zahanati ya Isevya mjini Tabora na kuzungumza na wazazi wenye watoto wadogo kuhusu tahadhari wanaochukua katika kumlinda mtoto na ugonjwa wa kisukari.
Ni katika kliniki ya wazazi zahanati ya Isevya hapa.
Weka hapo mlangoni tukamsubiri nje, bado anapimwa kwa.
Wanawake wajawazito na wale wenye watoto wadogo kwenye foleni ya huduma. Pamoja na mambo mengine, elimu ya afya uzazi hutolewa hapa. Lakini vipi kuhusu tahadhari ya kuwalinda watoto dhidi ya sukari?
Hapana, kwa kweli hilo darasa bado tujapewa, na kama lishatoka basi mimi nilikuwa sijahudhuria hiyo siku.
Lakini unafahamu kwamba kuna ugonjwa wa kisukari kwa watoto?
Nilisikia lakini sijaelewa kiundani zaidi.
Huenda mwanamke huyu somo lilimpita kweli.
Jamaa yangu utaongea naye alafu mtaelewana mambo mengine. Nadhani atakupa tu jibu kama alivyokupa zuri.
Mimi naitwa Rahabu Kasegeze, ni afisa muuguzi msaidizi Isevya Dispensary.
Kina mama wengi nimejaribu kujadiliana nao kama wamewahi kupata elimu yoyote kuhusiana na sukari kwa watoto wadogo. Wanaonekana ni elimu ngeni kwao. Hili ninyi hamjawahi kulifundisha kwenye mafunzo yenu?
Of course hiki kitu hatujawahi kukiingiza kwenye mafunzo ya elimu kwa ajili ya hawa wamama. Ni kitu ambacho tulikuwa tuna plan kwamba tutakiingiza, lakini hatujaanza rasmi.
Kwa ajili ya kukifundisha hiki kitu.
Lakini kina mama mnawafundisha namna ya kuwalisha watoto, kuwalea na kadhalika, inaweza ikasaidia pia kuwanusuru kwenye ugonjwa huo wa kisukari.
Wakifuata masharti tunayowapa, mama anapojifungua anatakiwa amlishe, ampe chakula gani mtoto, amlishe vipi, na tangu anapozaliwa mpaka miezi 6.
Licha ya tishio la ugonjwa huu wa sukari kwa watoto, lakini juhudi za kuzuia ugonjwa huu ndio kama hizi.
Ni taarifa mwandishi wetu Christian Edward kutoka Tabora.
Awali tumesikia maoni ya baadhi ya wananchi kupitia ujumbe aliyosoma mwenzetu Ilumina Tamanda kuhusu ugonjwa huu kwa watoto na tahadhari zinazoweza kuchukuliwa kumlinda mtoto dhidi ya ugonjwa huo.
Tunamrejesha tena daktari bingwa wa kisukari Faiza Kasim Suleiman wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar, akieleza namna bora ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa kisukari. Amezungumza na mwenzetu Winifrida Mayao.
Tuwafundishe kuishi kiafya, kwa sababu wanapokuwa nyumbani, mtoto anapoona mzazi anakula sivyo, bila shaka naye atakula hivyo hivyo, kwa sababu utaona wazee wengine wakitengenezea maziwa uji watajaza masukari tele. Yani wanamfundisha mtoto tangu uchangani kwa na ladha ya sukari, au anatia chumvi tele au mafuta tele. No, mtoto tangu mdogo unamfundisha kula matunda kama mbatata kidogo, unatia carrot, unatia pilipili boga, unamfundisha mtoto anapokuwa na yeye anazoea kula matunda na mboga.
Kuna vichocheo gani ambavyo pengine inaweza kuwa ni hatari kwa watoto kupata kisukari?
Kwa haraka haraka naweza kusema ni mlo. Watoto wangezoeshwa tangu wadogo kula matunda kwa wingi na maji meupe. Maji meupe ni mazuri kabisa, inatosheleza kwa binadamu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Fatma, nimemsikiliza kwa makini Dr. Faiza, na kwa kweli vita dhidi ya ugonjwa wa kisukari kwa watoto inahitaji mkakati.
Ni kweli Kabwanga, inahitajika mikakati ya haja kutokana na madhara makubwa ya ugonjwa huu kwa watoto na hata watu wazima, yakiwemo ya kisaikolojia, kiafya, kiuchumi na hata kupelekea kifo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tunawashukuru wenzetu Mohamed Kabwanga na Fatuma Ali Mohamed kutoka redio wa shirika kwa kutuletea matangazo mpaka wakati huu kuhusu kisukari kwa watoto. Mengi yamesikika, lakini serikali ya Tanzania ina mpango wa kitaifa wa kisukari ulio chini ya Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Chama cha Kisukari Tanzania TDA, na kwamba wanaendelea kukusanya takwimu kuhusu ugonjwa huo, ikiwa ni hatua muhimu ya kupambana na ugonjwa wa kisukari.
Sasa pamoja na hayo, serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali kuweza kukabiliana na tatizo hilo, ambapo mwenzetu Noel Mwakalindile amezungumza kwa njia ya simu na naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile.
Sisi kama serikali tunatambua kwamba tuna changamoto ya ugonjwa wa kisukari nchini na inaathiri watu wazima pamoja na watoto. Na kwa watoto sana, chanzo ambacho kikubwa ambacho kama sisi kwa serikali tumekibaini ni kwamba watoto hao wanaugua ugonjwa ambao mwili unashambulia ama chembechembe za mwili zinashambulia kongosho ambalo majukumu yake makubwa ni kutoa ile mimeng'enyo ambayo inadhibiti kiwango cha sukari ndani ya mwili. Kwa hiyo hatua moja ambayo tumeifanya kwanza ni kuweza kutambua ukubwa wa tatizo la kisukari kwa watoto nchini, na zoezi hili lilifanyika na tumeweza kubaini katika maeneo mbalimbali waliweza kupita kama watoto zaidi ya 1727 kwamba wameathirika na ugonjwa wa kisukari. Hatua ya pili ilikuwa sasa ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu kisukari inahitaji matibabu, na sisi tumeenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba hawa watoto wote hawa ambao tumewabaini wameanzishiwa matibabu na wanapata zile dawa bure, lakini sambamba na hiyo wameweza kupatiwa vifaa vya kujipima, kwa sababu ugonjwa huu unahitaji huwa unapima mara kwa mara kuangalia kiwango cha sukari, pamoja na zile sindano za kujitobolea kwa ajili ya kuweza kupima kiwango cha sukari. Lakini sambamba na hilo, serikali imeendelea kuweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwenye jamii kuhusiana na moja, ugonjwa mzima wa kisukari, lakini la pili katika hili kuhakikisha kwamba wale wazazi ambao wana watoto wenye kisukari basi wanaweza kuwasaidia kuwajengea uwezo wa kuweza kusimamia matibabu ya watoto hao ambao wana kisukari.
Sasa hili labda limefanikiwa kwa kiasi gani, kwa maana kwamba kwa Tanzania nzima?
Niseme tu katika hizo hospitali kubwa kubwa zote hizi hizo huduma zinapatikana. Lengo letu ni kwamba sasa tuweze tukazisogeza hizi huduma mbali zaidi, kufikia katika ngazi nyingine za hospitali za wilaya na mpaka hata vituo vya afya.
Ni Dr. Faustin Ndugulile, naibu waziri wa afya wa Tanzania, akikamilisha mazungumzo yake kwa njia ya simu na mwenzetu Noel Mwakalindile.
Wakati hayo yakifanyika kwa upande wa Tanzania bara kupitia waziri tumemsikiliza hapo, visiwani Zanzibar pia serikali inachukua hatua. Mwandishi wetu Muzni Amir amefanya mahojiano na Omari Mwalimu, yeye ni mkuu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza chini ya Wizara ya Afya visiwani humo.
Wizara ya Afya imejaribu kuhangaika kutafuta wafadhili mbalimbali kuangalia jinsi gani tunaweza kuwasaidia watoto wenye kisukari.
Lakini mnaonaje katika mazingira ya wananchi wa kawaida, nao mwamko ukoje?
Mwamko sasa hivi umekuwa ukiendelea na kuna program nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya katika jamii. Tunakwenda katika vijiji, tunaelimisha, tunapita katika ngazi tofauti tofauti za serikali, kwa mfano wilayani tunapita nako tunaelimisha, tunapata vipindi tofauti vya redio tunashiriki, vya televisheni tunashiriki vile vile. Sometimes tunapata mialiko tu hata katika mawizara na taasisi nyingine zisizo za kiserikali. Kuna taasisi za kidini katika majamati vile vile tunakuwa tunafika, tunakuwa tunatoa hii elimu kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Tumekuwa tukitoa hizi elimu katika mazingira tofauti tofauti tu.
Na kwa kauli hii, msikilizaji, Haba na Haba haina la ziada. Kumbuka leo tumeangazia kuhusu ugonjwa wa kisukari kwa watoto chini ya miaka 5, na unaweza kutuambia ulichojifunza leo na utachukua hatua gani kupitia 0785236938. Narudia tena namba 0785236938. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Mary Richard, nilikuwa hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.